Basi ni siku njema, tunaenda kujifunza tena. Ndio maana tukaitwa wanafunzi wa Yesu. Sisi kila wakati tunatakiwa tukae chini ya kiti chake Mungu aliye hai, ili atufundishe mambo mengi tupate kuelewa na kujua. Maana kwa akili zetu tu sisi hatuwezi, tunatamani kufundishwa na yeye kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo tuna neno linasema nguvu inayozuia mafanikio yako. Nguvu inayozuia mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu anapenda kila mmoja tufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa kiroho, kimwili, kimafanikio tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja anatamani kufanikiwa, lakini kuna kuwa saa zingine kuna vizuizi ambayo inashikilia mipango yetu, na ndio maana hata Mungu mwenyewe anatamani sana asikie watoto wake aliowakomboa kutoka katika vifungo sana. Na ndio maana kila wakati ametuambia tuombe bila kukoma, tumtafute kwa bidii, manake kwa lakini katika mafanikio kuna vita kubwa katika mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Katika mafanikio kuna nini? Kuna vita kubwa. Hawezi kutamani shetani akuachie huru, utoke kwenye mateso, kwenye vifungo, uwe huru akafurahi. Hutumia kila njia, hutumia kila kitu anachoweza kukifanya ili tu kukuzuilia we mwana wa Mungu uliyemkubali Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ili akushikilie na kukufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kwenye mafanikio kuna vita kubwa au mapambano makubwa sana katika mafanikio. Huwezi kumuona mtu amefanikiwa tu ukasema kwamba labda ni rahisi, kapitia njia nyingi, kapitia njia nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaona hata wale wanaotumia ufalme ule wa pili wanatumia nguvu nyingi sana kwa ajili ya kupata mafanikio. Wanamwaga damu za watu, wanaua viumbe hai, kutoa kafara ili kusudi tu atoboe afanikiwe. Lakini sasa sisi Mungu wetu hahitaji hata damu ya mtu kuimwaga, hahitaji damu za wanyama, anahitaji moyo wako tu umkabidhi yeye wakati wote, nyakati zote, aseme na wewe ili akufungue ambacho kile kimekushikilia na kukufunga, kwa sababu yeye alijitoa mwenyewe, alimwaga damu yake kwa ajili ya upatanisho mimi na wewe, kwa ajili yake akatufungua. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kukubali na kutii, na au kwa mama, kwa familia. Hayupo mzazi anayefurahi mtoto wake amzae awe jambazi, awe kibaka, awe mwizi. Haipo, hata kwa dunia tu haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo matamanio ya hata sisi wazazi, tunatamani mtoto ni mzae akuwe vizuri na afanikiwe, ndipo najisikia furaha na amani. Mafanikio hakika unajiona na wewe tayari na mimi natoboa. Mtoto wako wa kiume afanikiwa, unajua kabisa hapa nimepata hata pa kwenda kufia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mzazi ukimwona mtoto wake hataki, Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu mchawi siku zote hapendi maendeleo ya mtu. Kazi hata kwa watoto hapendi waendelee, hapendi wafanikiwe. Kwa hiyo ukimwona mzazi anafurahia na matendo mabaya ya mtoto anayoyafanya, kuvuta bangi, sijui kulewa, sigara, anaona tu safi kwamba nitamfanyeje na yeye ndio kachagua hicho, mwacheni mtoto wangu. Jua huyo mzazi ni mchawi, hataki mafanikio ya mtoto wake. Lakini sisi tuliomwamini Kristo Yesu, baba yetu anapenda tufanikiwe sana sana. Na ndio maana hata baba yetu wa kiroho, mtu wa Mungu, anatamani sana tufanikiwe, tutoke mahali tulipo tuende hatua nyingine. Yaani pande zote anatamani sana, na ndio maana anafikia stage anasema, hivi mnanielewa? Hivi nikiwa nafundishwa mnanielewa kweli? Anauliza hayo maswali. Maana yake hapendi kuona mtu anabaki pale pale, habadiliki kimaisha, habadiliki kiroho, bado yuko pale pale. Anatamani tutoke hapo tulipo tuende hatua. Ulikuja mgonjwa, upone, uende mbele, uwe mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mafunzo au mafundisho ya mtu wa Mungu anakuwa anaingia ndani zaidi, anazama ndani zaidi, ili watu tumuelewe kwamba anataka nini baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatamani tufanikie kwa sababu baba mwenye pendo hutamani watoto wake watoke hapo walipo waende hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Baba aliyejaa nini? Pendo ndani mwake hutamani mtoto wake atoke hatua aliyo nayo aende hatua nyingine. Na ndio maana anajikita sana kutufundisha. Jumapili kasema mambo mengi, Alhamisi iliyopita kasema mambo mengi. Anatamani tutoke hatua tulionayo tuende hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa tunatamani tutoke, lakini kuna vizuizi ambavyo vinavyokuwepo. Saa zingine mtu anatamani kutoka hapo alipo aende hatua nyingine, kiroho, kimwili, huduma, lakini hawezi kutoka. Akitaka kutembea kidogo asonge mbele, anawekewa vizuizi, kwa sababu adui naye hafurahi akuona umetoka hapa uende hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Paka unatakiwa utumie Mungu sana, umuombe Mungu sana. Na hata hii kazi tulionayo, hii kazi tunayoiona mbele yetu, paka kujengwa hili hema la Bwana, paka kusimama kanisa kama hili, mtu wa Mungu katumia gharama kubwa, si fedha, si maombi, katumia gharama kubwa mpaka kupata haya mafanikio. Tunaona tuko kwenye hema la Bwana kubwa, tunajidai, lakini mlipa gharama kubwa ni mtu wa Mungu anayeijua gharama ya huduma hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapotaka kufika kwenye mafanikio, lazima upige hatua na usimame sana na Mungu. Huwezi kutoboa tu kwa hivi kwamba naombewa, napigwa mkono, naombewa na mchungaji, tayari hapo mambo yameisha. Simama wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama wewe kama wewe. Mchungaji hawezi kujua vitu vyako huko ulivyovifanya, hawezi kujua roho zinazokutesa, hawezi kujua ulikotoka kwenye ukoo wako. Kulikuwa kuna ukoo saa zingine wa matajiri, lakini sasa adui anaamua kukuwekea mpaka na kukuzuilia usiende mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukitaka mafanikio, simama wewe kama wewe. Ng'oa vizuizi, ng'oa mipaka, ng'oa roho inayowekwa mbele yako. Ndio maana hata kuna neno tunaambiwa kabisa linathibitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hebu tukamuone Mungu wetu kwanza. Mungu wetu anatamani nini kwetu? Twende tukasoma kitabu cha waraka wa Yohana Ile ya 3 mstari wa 2. Waraka wa Yohana, waraka wa Yohana, waraka wa Yohana ya 3 ule mstari wa 2, sura ile ya kwanza, ni sura moja tu ipo. Mstari wa 2 nasema kwamba Mungu wetu huyo anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu anatamani tufanikiwe kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mambo yote, yani tufanikiwe, ndiyo matamanio ya Mungu na ndiyo kumtuma hata Kristo Yesu aje duniani kutukomboa. Maana yake alipenda, alitamani watoto wake tutoke huko tuliko tuende hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana atuambia wapenzi, anatuita sisi wapenzi, wapenzi wake Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatamani tufanyeje? Tufanikiwe mambo yote katika nyanja zote. Uwe na huduma. Anatamani utoke hapo ulipo kwenye hiyo huduma ulio nayo sasa, uende hatua ya mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utaendaje mbele zaidi? Inatakiwa usimame wewe mwenyewe kwa maombi. Usitarajie mchungaji ndio akuombee kwenye huduma yako. Wewe mwenyewe ndio usimame na huduma yako, kwamba mimi Baba umeniita, umeniweka hapa, siwezi kwenda mwenyewe, siwezi kufika kiwango nachotamani, ila wewe ndio unayeweza kunifikisha kiwango unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye kiwango anachokitaka uwe nacho wewe, yeye ndo anayeweza kukufikisha. Kwa cha msingi umwambie Mungu kwamba yeye ndiyo akuongoze, asimame na wewe kupitia maombi unapomuomba, kupitia hiyo huduma ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana huyu mzee Gayo alisema, alimwambia kabisa kwamba anapenda mzee Gayo afanikiwe kwa mambo yote yote yote, sio baadhi, manake kiroho na kimwili. Unaweza ukamkuta hata mtu mwingine kwa chungaji ana huduma miaka yote, huduma iko pale pale, haipandi kiwango. Manake unaambiwa kabisa hapo tayari kuna vikwazo, kuna mipaka, unatakiwa badilisha maombi. Unapofikisha watu 100, unafikisha watu 200, unafikisha watu 50, wanaanza kuporomoka tena kurudi kuwa wachache. Manake tayari hapo kuna kikwazo kipo mbele yako, unatakiwa uking'oe. Kuna kizuizi ambacho kinashikilia usiende mbele kihuduma. Tunaona makanisa mengi yamejengwa miaka nenda rudi, na wanafunga na kuomba, lakini huduma haipandi wala watu hawaongezeki, watu wako pale pale. Kama ni 20 watabaki kuwa 20. Mungu wetu ni mzalishaji, Mungu wetu ni mwenye kuzidisha, lakini kwa nini hawaongezeki? Kwa nini hawazidishwi? Bwana Yesu asifiwe sana. Manake ujua hapo kuna mpaka upo katikati, kuna vizuizi ambavyo vinazozuilia huduma yako isiende mbele. Unapotaka kwenda kidogo, mpaka unawekewa vizuizi, unawekewa, unashindwa kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndio maana unakuta huduma iko pale pale kila mwaka, haibadiliki. Watu ni wale wale, hawabadiliki. Unawafungisha, wanafunga mpaka kukoma, lakini wako pale pale. Kwa nini? Manake pale kuna mipaka ipo, kuna vizuizi viko pale.
Kama Mungu alisema nendeni duniani mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, unabaki na wanafunzi 20, unabaki na wanafunzi 30, hauendi mbele. Ukienda kwenye 50 wanaanza kuisha, yanakuwa maneno maneno kanisani, kelele kelele, mpaka wengine wanaanza kutoka kwenye huduma, wanasambaratika. Kuna vikwazo, kuna mipaka, kuna vizuizi vilivyoko mbele yako. Hapo natakiwa utambue, usimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa huendi mbele. Kuna hata familia zingine unamkuta baba ni mpambanaji sana, anapambana sana kutafuta, anaipata ile fedha. Anapoipata ile fedha, alikuwa na mipangilio yake, amepanga nifanye hivi, nifanye hivi, nitakapofikisha 500,000, milioni 1, nataka nifanye hivi. Hela inapokaribia kutimia, magonjwa yanaanza nyumbani kupangana. Anaugua mke, anaugua mtoto huyu, anaugua mtoto huyu, mpaka kahela koto liko umekapanga nikafanyie biashara, kanashuka kanashuka, kanapokaribia kuisha na magonjwa yanakata familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake tayari adui hapo kashajua, kashachukua cha kwake, kamaliza. Hapo unaanza upya tena. Manake hapo kuna vizuizi, kuna mipaka iliyopo hapo ambayo inakufanya wewe usiende mbele. Unaipata hela vizuri ili ufanyie biashara, lakini magonjwa yanaanza. Magonjwa, huyu anaumwa, huyu anaumwa, mke anaumwa. Unapofikia sasa hela imeisha na magonjwa yanakatika, wanapona. Unaanza upya tena kupambana kutafuta hela. Bwana Yesu asifiwe. Hapo jua kuna vikwazo, kuna vizuizi vinavyokuzuilia kwenda mbele. Ushindwe kutoboa, ushindwe kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo hapo naweza mwingine akaipata fedha, adui tayari anaingiza vitu vyake katika familia. Wanandoa wale wale, mke na mume, saa zingine yanaanza magomvi, wanaanza kuvurugana, mwanamke yuko hivi, mwanaume yuko hivi, magomvi, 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 wanaanza kuparulana parulana, hawaelewani. Tayari ule msimu wa fedha Mungu aliokuwa ameufungua tayari unakoma. Maana palipo na magomvi Mungu hahusiki kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Palipo na magomvi Mungu afanyeje? Hukaa pembeni, Mungu anawaacha. Kwa sababu baraka inatokana na watu wawili wakae pamoja, waelewane, waambatane, washirikiane, ndipo palipo na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini adui hapo hapo anaona sasa wanaenda kuelekea katika mafanikio, tayari adui anapanda vitu vyake, mnaanza kugombana, inakuwa falaka, inakuwa makelele, mpaka mambo yote yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Mungu anataka tufanikiwe, adui naye anatamani tusifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatamani tutoke hapo tulipo, tuende hatua nyingine, lakini adui anasema wewe baki hapa hapa, unaenda wapi? Anaweka vizuizi, anaweka mipaka, anaweka vitu vyake ambavyo vitakavyokukwaza tu ili usiende mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mafanikio yako ujue kabisa ni vita katika ulimwengu wa roho. Huwezi kufanikiwa hivi hivi tu bila kuchukua hatua ya kupambana katika ulimwengu wa roho. Mafanikio ni vita katika ulimwengu wa roho.
Unatakiwa usimame sana sana. Unataka kufanikiwa sehemu gani? Ndoa, uchumi, watoto, huduma, kiroho. Popote unapotamani kwenda mbele, lazima kuna vita iliyopo katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tusimame sana na huyu Mungu aliye hai. Vita yako ulionayo we mwenyewe unaijua hapo ulipo, maana wote humu mlipo kila mmoja anajua vita yake iko wapi, inayokurudisha nyuma kiroho, unashindwa kwenda mbele. Unaijua vita yako iko sehemu gani? Iko kwenye ndoa. Ukitaka kufanikiwa kwenda kiroho, tayari anaanza marumbano katika familia. Saa zingine mme wako anaanza kelele, kila siku kusali tu, kila siku kusali, utakula nini? Nakalia kanisani, kanisani, kanisani. Huko kanisani utakula nini? Ili tu akuzofishe katika imani, akuzofishe kiroho, urudi nyuma, tayari pale pawe na matengano katikati yenu na mafanikio yakome. Kwa sababu adui anajua. Niwaambie wana wa Mungu, adui anajua kila kitu kinachoendelea na mahali Mungu alipokuandalia wewe kufika kwenye kile kiwango, na adui anakifahamu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ni roho na adui ni roho. Mungu ni nani? Ni roho, na adui ni nini? Roho. Kwa kila kitu Mungu alichokuandalia kizuri, kwamba najua mwanangu atafanya kazi hii, atatoka hapa, ataenda hapa, ataenda hapa. Anajua hata adui kwamba nikimwachia mpenyo hapa alipo, avuke huu mpaka aende mbele, kuna kupigwa mimi nikaburugizwa vibaya mno. Anatambua adui. Na ndio maana waambia kwenye mafanikio kuna vita. Kwenye mafanikio kuna nini? Kuna vita. Kwa hiyo natakiwa tusimame katika ulimwengu wa roho, tusimame haswa kimaombi. Simama sana na Mungu kwa sababu yeye anatamani ufanikiwe, lakini adui hatamani ufanikiwe. Sasa unatakiwa simama na huyo Mungu anayetamani mazuri, anayependa wewe uwe mzuri, uwe vizuri, uwe na maisha mazuri, ubarikiwe katika ndoa, ubarikiwe katika familia, watoto wako wawe vizuri. Simama na huyo huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimame naye huyo huyo Mungu ili kumshinda huyu adui. Bwana Yesu asifiwe. Bila kusimama na Mungu huwezi kufanikiwa. Tunavyoambiwa hapa wapenzi, Mungu anataka tufanikiwe sana sana kiroho na kimwili. Tuwe watu wa tofauti, tuwe na viwango vya tofauti. Kwa waimbaji uwe na kiwango, sio kila wakati uko pale pale. Wewe ni kuimba hapo hapo ulipo, uende mbele, kiwango kibadilike. Sio hata kikundi kibaki kuko pale pale, hakiendelei mbele. Manake ndani mwake hakuna mafanikio, ndani mwake kuna mipaka, ndani mwake kuna faraka. Unapoona kikundi hakiendi, mnafanya bidii yote, mnaenda kufanya hiki lakini hakifanikiwi. Manake ndani kuna vizuizi, ndani kuna mipaka. Imo mipaka katikati yenu, vimo vizuizi katikati yenu. Natakiwa msimame kwa maombi zaidi, mvunje roho ya kuzuia, mvunje roho ya mipaka ambayo inaozuilia huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya biashara hauendi, mtaji haukui, mtaji hauendi, uko pale pale.
Kila mara umeng'ang'ana pale pale, haubadiliki. Mwaka huu unakuja uko pale pale, na mwaka unaokuja uko pale pale, na mwaka unaokuja uko pale pale, haubadiliki. Manake huna badiliko. Manake wewe jua kuna vizuizi, jua kuna mipaka aliyoiweka adui kwamba hutoki hapo, baki hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hata mtumishi wa Mungu Ayubu aliwawekea mpaka maadui zake waliokuwa wakisimama wakimfuatilia muda wote, wamepambana pambana naye, lakini hatimaye alifika stage Ayubu akachoka na mipango yao, akawaambia sasa nawawekea mpaka, mkomee hapo hapo, hamtafika hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui huweka mpaka watu wa Mungu. Unaweza ukawa unahubiriwa sana, uko pale pale. Tunahubiriwa sana, tuko pale pale, mpaka saa zingine unasema hivi, mimi shida ni nini? Shida ni nini? Mbona sitoki hapa? Mbona sifunguliwi? Ni nini shida? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe yupo adui, yupo adui anayeweka vizuizi, anayezuilia mafanikio yako. Hataki uendelee, hataki uende mbele, hataki ufanikiwe, hataki utajirike, ambapo fedha na dhahabu ni za Baba yetu Mungu aliye hai. Lakini anagoma, anasema fedha sio ya baba yenu na dhahabu sio ya baba yenu. Dhahabu ni ya waganga, dhahabu ni ya wachawi. Mpaka uendee waganga, mpaka uendee wachawi, ndipo atakapokupa dhahabu. Ambapo neno linakataa, linasema fedha, dhahabu ni mali ya baba yetu aliye hai. Lakini mganga ukimwendea anakwambia huwezi kufanikiwa mpaka uje nikupe matambiko, mpaka ukaue mtoto wako, mpaka ukaue mama yako na baba yako, mpaka ukamtoe kafara mtu, umwage damu kwenye mashimo hayo, ndipo utakapotoboa. Lakini baba anasema vyote ni vya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo maana yake anakuiba, anakupotezea muda. Adui huzuilia vitu kupoteza muda. Unatakiwa mwaka huu ufanikiwe, utoboe, lakini anakuongezea miaka 5 mbele. Unaendelea kupambana kwa akili zako, mafanikio huyaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama tumeambiwa vyote ni vya Baba na vyote vimeandikwa humu, Bwana Yesu asifiwe sana. Vyote tumeandikiwa, tumeambiwa kila kitu ni cha Baba Mungu muumba mbingu na nchi. Aliumba vyote vyote duniani na mbinguni, vyote ni vyake na sisi ni mali yake. Lakini unamwendea mganga, unamwambia ninachimba dhahabu, naomba niangalizie duara langu linaendaje. Anakwambia hapa kuna kitu kinachotakiwa kufanya, kalete mbuzi, kalete ng'ombe, kafanyeje, kafanye hivi, katambike hivi, mizimu ya babu yako inafanya hivi, mizimu ya bibi yako iko hivi, inatakiwa mpaka umwage damu ndipo ufanikiwe upate hii dhahabu. Lakini tumeambiwa fedha, dhahabu ni mali ya Baba. Maana yake anaweka vizuizi, anakuwekea mpaka ili kukupotezea muda. Hawezi kuziba. Utambue kabisa adui hawezi kuziba, anakuongezea muda. Baada ya mwaka mmoja ufanikiwe, anaongeza mpaka hata miaka 5. Unasumbuka, unagalagala, unatafuta tena, unasema napambana, unapambana kwa bidii, lakini hutoboi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameweka vizuizi, ameweka mipaka yake. Unapotaka kwenda tu, kienda kidogo, unafika unajikwaa, unarudi nyuma tena. Ndio maana nimewaambia kuna mambo mengi.
Kama neno lake limetuahidi tutakapopendana na kuambatana. Kitabu cha Mwanzo kimesema wawili watakapoambatana, tumeambiwa tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa mashambani, tutabarikiwa tutokapo, tutabarikiwa tuingiapo. Lakini yeye adui huwezi kubarikiwa. Anaweka vizuizi, anaweka mipaka. Kumbe tujue kabisa kuna nguvu ipo katikati ambayo inaweza kukuzuilia mipango yako ili ufanikiwe, kukuzuilia uchumi wako usifanikiwe, kukuzuilia hata ndoa yako iwe na amani na furaha. Kila wakati wewe ni magomvi, kila wakati wewe ni kelele. Mkikaa kwa amani siku chache, mwezi mmoja, mwezi unaofuata kelele, marumbano na kupigana, kwa sababu hataki awaache muambatane, muwa wawili ili mafanikio muyaone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka tufanikiwe, lakini adui hataki tufanikiwe. Hebu twende tukaone kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 19. Mathayo sura ya 4 mstari wa 19. Anasema hivi: akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Wakaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao, akawaita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona ni watumishi wa Mungu huyu walikuwa wakivua samaki. Tunatambua na kujua kabisa walikuwa wanavua samaki, hawakuzipata samaki. Usiku kucha wamekesha, wametandika nyavu zao, lakini hawakuziona. Yesu anawaambia njoo. Akawauliza, mnafanya nini? Tunavua samaki, lakini usiku kucha tumekesha, hatujapata chochote. Lakini yeye alipowaambia, hebu siwekeni nyavu zenu mzitandike. Walipozitandika tu nyavu zao, samaki wengi walitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake walisikia walipoitwa kwa sema kwamba akawaambia nifuateni. Nani? Yesu. Akawaambia nifuateni. Walitii ile sauti ya kuambia kwamba nifuateni, wakatii sauti wakamfuata Yesu. Hapo hapo Yesu akawaambia wekeni nyavu zenu, wakaweka nyavu. Baada ya muda mchache samaki nyingi wakatoa, na mpaka zingine wakashindwa kuzitoa. Lakini wao usiku kucha wametabika, wanatafuta nini? Samaki. Maana yake walikuwa wanatafuta kwa akili zao, na adui nao akawawekewa nini? Vikwazo. Ni mpaka wadui anatengeneza, ni vizuizi vya adui anavyovifanya juu ya maisha yako, ili usitoke hapo ulipo uende hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hawa walitamani kupita waende, lakini yule jirani anamwambia hautapita hapa. Baadaye akawakubalia mpite. Kumbe anapokubali mpite, kashaandaa majeshi yake kwamba lazima wapigwe hawa, wasipite hapa, wasiende huko wanakoenda. Lakini uzuri Israeli alikuwa na Mungu, lilishinda.
Wakafanikiwa. Kwa mwana wa hiyo mpaka upambane katika ulimwengu wa roho. Ndiyo hiyo roho ya mpaka tumeiona, walizuiliwa, lakini Mungu akaachilia nguvu kwa Israeli, wakapita, wakapigana mpaka vita ikaisha, wakatoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya pili ni ya kucheleweshwa. Kucheleweshwa. Roho ya pili, kucheleweshwa. Adui anakuchelewesha. Twende tukaone kitabu cha Mithali. Mithali, kitabu cha Mithali. Adui anakuchelewesha. Na kama mwanzo nilivyosema, adui humchelewesha mtu ili ubaki pale pale, ila hawezi kuziba, ila ni kukuchelewesha. Roho ya pili, kucheleweshwa. Mithali 13 ule mstari wa 12. Mithali 13 mstari wa 12 inasema hivi: kilichotarajiwa kikikawia kuja moyo kuugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ulichokitarajia, ulichokipangilia, ulichokiwaza, ulichokitamani kikichelewa kufika, moyo huumia, moyo huugua, huona kama Mungu amekuacha. Kumbe kuna kizuizi kati kati kimewekwa na adui. Unaona hivi, Mungu ninaomba hanisikii, Mungu au ameniacha, ninaomba sahihi au siombi sahihi, au sijui kuomba. Kumbe katikati yako kuna mpaka umewekewa. Anakuchelewesha adui kupata muujiza wako, anakuchelewesha ili ubaki hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hapa anasema kwamba kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Manake hupoteza tumaini. Mtu anapoteza tumaini lake, linapotea. Kwamba nilitamani, nimewekeza 500,000, nimenunua mzigo ili nikazalisha hata faida, lakini matokeo yake unanunua mzigo unaupeleka ulikokuwa unategemea kuuza, baada ya kuzalisha adui anakata mtaji. Hivi moyo utafurahi? Utacheka kwamba nimekula shoti, nimekula shoti? Utacheka? Lazima uumie moyo, manake ulikuwa na matarajio ya kwamba kwenye 500,000 naenda kuzaa hata 200,000 faida, lakini unashtukia huduma yako katika ulimwengu wa roho inaendaje? Kuwa na kanisa kubwa kama hili, kuwa na watu mpaka 2,000 3,000 wanakaa kukusikiliza wewe, unawahubiri, unawarisha kimwili na kiroho, na wanaendelea kuja. Jua kabisa kuna hatua aliyoipitia mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani sio chepesi kuwa na huduma kubwa, sio chepesi hata kutajirika, sio chepesi upate utajiri kiurahisi. Tunaona falme ambayo ni falme ya giza, tunawaona, tumekaa nao, wengine tuna majirani zetu waliotuzunguka, tunaona mafanikio wanavyoyatafuta kwa nguvu. Anatamani hata wewe jirani yake uliyekaa naye akuue, amwage damu ili afanikiwe. Lakini kulingana una Mungu ndani mwako, yumo Mungu anayekulinda, yupo Mungu anayekutetea na kukupigania. Anashindwa. Kila mbinu anaitumia, anakuwekea tanzi, anakuwekea kamba, anachota nyayo za miguu yako, anachukua hata mate, anatamani ayachukue yale mate ili tu kwamba aweze kukuangamiza apate kufanikiwa, kwa sababu saa zingine alishakupima akakuangalia, Akasoma nyota yako akajua huyu nikishamtoa ana nyota nzuri, naenda kutoboa. Kwa hiyo si virahisi mwana wa Mungu ukafanikiwa kiroho bila kusimama wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima usimame na Mungu. Roho ya tatu inasema ni roho ya hasara. Adui anapenda hasara. Nimesema toka mwanzo, adui anapenda hasara. Nimetolea mfano wa 500,000, nayo unaenda kufanya biashara, unashangaa baadaye uzalishe, adui anaamua kukatoa na kamtaji, anakarima. Unakuja kuuza, analima na mtaji, anatamani ubaki hapo hapo. Ni roho ya nini? Hasara. Yaani vyote anavitamani yeye, vile viovu viovu vibaya vibaya ndo anavitamani. Twende tukasome kitabu cha Hagai. Hagai sura ya kwanza, kitabu cha Hagai. Tukaangalie roho ya hasara. Hagai sura ya kwanza ule mstari wa 6. Hagai sura ya kwanza mstari wa 6 anasema hivi: mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko ulio toboka toboka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haya mambo yote ndio adui anayapenda. Anayapenda sana adui ayaone kwako. Lakini Mungu anasema tufanikiwe, ila adui anapenda hasara. Anasema mmepanda mbegu nyingi, mnavuna kidogo. Hivi umepanda heka 2, umepanda heka 5, unakuja kuvuna debe 3, debe 2. Una mafanikio? Una mafanikio? Hapo utaenda sana kurudisha nyuma. Umetumia gharama nyingi kulilima hilo shamba heka hiyo 2, umetumia hata 200,000 kulimia ng'ombe, sijui walimaji, sijui wapandaji, nini vyote, halafu unakuja kupata debe 3 za mpunga. Na ndipo hapa tunaambiwa mnapanda mbegu nyingi, mnavuna kidogo. Manake adui anapenda hasara. Anasema mnakula lakini hamshibi. Unapika chakula, unatenga mezani na watoto wako, lakini mnamaliza kula chakula hamshibi. Mnaanza kusemezana, hivi chakula leo kilikuwa kidogo, mbona hatujashiba? Kumbe mlikuwa mnakula na mamtu ambayo yapo hapo hapo, nyie hamyaoni. Mnakula na roho zipo hapo hapo, hamzioni. Mnajikuta mnaambulia kaugali kadogo, menyewe anachukua chakula, maana si yapo, yameweka vizuizi, yameweka mpaka. Ndio maana unakula chakula kingi lakini haushibi. Anasema mnakunywa lakini hamkujazwa vinywaji. Yaani unakunywa lakini hutosheki. Unavaa nguo hubadiliki. Unavaa nguo huonekani hata kwamba umevaa nguo mpya, hubadiliki, umevaa nguo mpya, baridi iko pale pale, unaona baridi. Kipindi cha joto wewe ni baridi tu, kipindi cha ni wewe ni baridi. Maana yake mwili wako ulishazoofishwa, mwili wako ulishaibiwa, mwili wako ulishafungwa, mwili wako haupo. Kila wakati unajisikia, najisikia mgonjwa, najisikia vibaya, najisikia na umwa umwa, najisikia mafua, najisikia kikohozi. Yaani wewe unabaki najisikia, najisikia, najisikia. Hauna siku ya uzima. Kaweka vizuizi, kaweka mpaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hasara tu, anatamani hasara tu.
Nasema mnapokea mshahara, lakini mshahara wako unaopokea hauleti manufaa katika familia. Mshahara mkubwa, kuna watu tunafanya kazi, tumeajiriwa au tumejiajiri. Una mapato mengi sana katika kazi yako, kila mwezi kuna mapato unaoingiza, lakini huna badiliko. Uko pale pale unafanya kazi, saa zingine ni ya serikalini, umeajiriwa na kila mwezi wanakulipa serikalini, lakini kutoka hapo ulipo hakuna. Nyumba ziko vile vile, kajumba kale kale ulikojenga kama ni kachumba kimoja na sebule au vyumba viwili na sebule, uko pale pale mpaka utafukuzwa kazi, hubadiliki. Manake unaweka kwenye mifuko iliyotoboka, haileti manufaa, haileti mabadiliko kwako. Unalipwa mshahara, kwa nini usibadilike? Na wewe kila mwezi, kila mwezi unapopokea mshahara, badilisha mazingira katika, lakini unabaki huko pale pale. Tunaona wengi wengi sana, tunaona unapiga hela ndefu. Kwa mfano nikisemea wachimbaji, ninawasema sana lakini mnisamehe, wachimbaji mnaochimba dhahabu, nikisemea wachimbaji wanatumia gharama kubwa kuwekeza, gharama kubwa kuwekeza, lakini matokeo yake wanapokuja kupata ile dhahabu, ili sasa anze kuweka hakiba, ile hela aliyowekeza imepotea, aanze kurudisha hakiba yake au faida, anaenda kuweka heshima klabu, kwamba nikaipige faini. Wanakamsemo ya kupiga kupa fedha faini, anza kupata, anaenda kuweka heshima baa kwa wale wadada wazuri, kwenda kula na marafiki zake, anakusanya, anasema tumia fedha ikuzoee, kwa wadada, kwa kunywa pombe, yani ovyo. Anarudi nyumbani anakojoa ovyo, mpaka na mtoto yuko hapo anakojolea hapo, mtoto anamwangalia, hata heshima haipo, yani hata jijari, anaona tu ni safi, anasema tumia fedha ikuzoee. Halafu hapo hapo nyumbani alikotoka kuja kuchimba huku nyumbani, saa zingine hajui hata wanakula nini, wanalala wapi, wanasoma watoto, mke anavaa, hajui. Kawekeza vingi, anaweka kwenye mfuko uliofanyeje, uliotoboka. Anasema kaweke heshima baa. Kweli hiyo siku itakuwa heshima baa. Utakuta watu kila anayejitokeza mpe bia mbili, kila anayetokeza mpe bia mbili, mpe soda. Yaani ameweka heshima baa. Ila nyumbani, saa zingine nyumbani mwanamke hata nguo tu aliyoivaa hailingani na kwamba yule mme anayechimba dhahabu na huyu mke aliyoko nyumbani ni vitu viwili tofauti. Halafu unasemekana unakusanya mamilioni ya mahela, halafu mke yuko tofauti na haufanani nao wala hulingani nao, ila unaenda kuweka heshima ba. Ndipo tunasema kwamba unaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Umewekeza vitu vyako ili uzalishe upate faida ule wewe na watoto wako na familia yako, na hata Mungu arudishiwe sifa na utukufu. Wewe unaenda kuweka heshima ba. Hivi Mungu atarudia tena kukupa? Baada ya kwamba nimeomba Mungu amefungua marango, nimepata hiki, nirudishe kwanza shukrani kwa Mungu wangu, nikamwambie Mungu asante hiki ulichonipa. Lakini anatoka hapo anakimbilia baa kwenda kuweka heshima.
Haipo heshima. Shetani hata umrishe na keki, mlambe hata na ulimi, shetani halambiki, lazima atakulamba wewe. Hawezi kukubakiza shetani, hata kama umpe vitu gani. Wewe kaweke heshima ba, kafanyeje, hata mke wako na mwenyewe kambebe nyumbani kampatie, lakini shetani hawezi kuridhika kwa chochote utakachompa. Yeye ni mchinjaji, yeye ni mharibifu, yeye ni mwangamizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawezi kufurahia, hawezi kufurahia. Ndipo maana yake hapa tumeambiwa tunaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Huwezi kufanikiwa, huwezi kuendelea kwa sababu unaweka kwenye mfuko uliotoboka. Maana yake hela unaiweka inapitiliza, haifanyi kazi na malengo uliyojipangia, nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi, lakini unapoipata fedha malengo yote yanafunikwa na adui. Anakufungulia mlango ukawapende wadada, ukapende kuwanywesha pombe wenzio, ukafanye hivi ujinga, peleka kwa mganga. Tena huyo huyo mganga ndiye amekusaidia. Peleka kabisa, unapeleka kwa mganga hela, kumbe huyo huyo mganga mwenyewe ndo mfungaji wako anayekufungia. Anakwambia yani hapo kitoka unaenda kufanikiwa, yani kafanya hivi na hivi na hivi. Unapotoka tu anakufungia yeye mwenyewe. Unafika huko unafanya alivyokuelekeza, hautoboi. Unampigia simu mganga, mbona nimefanya hivi na hivi lakini sasa sijaona. Utakuwa umekosea masharti, njoo njoo tena nikupe kadawa kengine. Yaani yeye ni kukunyonya mnyonya upako, anakutafuna tu. Utakuwa ulikosea masharti, njoo nikubadilishie dawa. Unapotoka yeye ndo anafunga, unapotoka ndo yeye anafunga. Hivi kama anataka mafanikio, yeye analala kwenye nyumba ya nyasi, wewe ukajenge gorofa, ukajenge msausi mkubwa kama hili kanisa, ukavae vizuri, watoto wasome mpaka digrii. Anafurahi mganga? Yeye anafurahia watoto wake anawalaza kwenye nyasi, humo anatoka kwenye nyasi. Wana wa Mungu, wana wa Mungu tuliookoka, tuliomkubali Yesu, hebu tutumie akili. Tutumie nini? Akili. Hivi kama mtu anapenda wewe ufanikiwe, anashindwaje kuanza kwanza yeye? Mimi si ni mganga, kwa nini nisitengeneze mimi uganga kwanza nijenge nyumba nzuri? Kwani kuna mtu anayependa kula mboga mbaya mbaya? Kuna mtu anayependa kuvaa vibaya, nguo imechanika imetoboka? Kuna mtu anayependa? Kwa hiyo yeye mganga anapenda wewe akupe mafanikio afu yeye abaki kulala kwenye nyasi? Anapenda? Tutumie hata kitu akili za kawaida za kibinadamu. Yeye analala kabisa, na unaamka unampigia simu baba, na unapeleka hela unampa, baba nimepata hiki, lakini kila siku namkutaga yuko pale pale, habadiliki, hatoki, na dawa anakupa yeye. Kwa nini ile dawa sigeuze imfanye yeye kuwa tajiri kabla ya wewe kukupatia? Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio ni mapambano. Mafanikio ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ni nini? Ni vita. Kuna roho ya makosa au dhambi. Kuna dhambi nyingine unaweza ukaifanya wewe bila kujua, ikaendelea kukutafuna, kumbe ndio kizuizi chako, inakufunga. Kile unachokifanya haikubali, kile unachofanya hautoki hapo, kwa sababu ilishakushikilia. Roho ya nne hiyo. Roho ya tano inasema kushindwa mpenyo wako.
Umebakiza hatua chache tu ukatoboe, tayari kinaletwa kitu kingine. Yaani hapo naenda kufanikiwa kidogo tu, unashangaa ajali, unashangaa msiba. Ili uitumie hela kwenye msiba, uitumie hela kwenye maajali hayo uliyopata, anakurudisha nyuma, unashindwa kupata mpenyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya sita inasema mavumbini, ni kubaki hapo hapo, unalia, haunyanyuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabaki hapo hapo, haunyanyuki. Wewe ni wa kufuruguta hapo hapo tu, hautoki. Fanya ufanyavyo, hautoki, uko pale pale, uko pale pale, hautoki. Adui, adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatuambia katika kitabu cha Isaya 57 ule mstari wa 14 anasema hivi, naye atasema, tutieni, tutieni, itengenezeni njia, kiondoeni kila kikwazacho katika njia ya watu wangu. Mungu anatamani kila kikwazacho mbele yako kiondolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini adui huyo huyo anakuwekea huo mpaka, anataka ubaki pale pale unalia, ubaki pale pale unalia, unajisikitikia, unawaza mimi siwezi kutoka hapa, familia yangu niliyotoka ni ya maskini, hawajawahi kununua gari, hawajawahi kujenga nyumba nzuri, hawajawahi kufanikiwa, babu alikufa hivyo, bibi alikufa hivyo, baba yangu naye kafa juzi, hakufa na chochote, mama yangu hivyo hivyo. Yaani unabaki kujisikitikia tu, unabaki kujilalamikia tu, unabaki kukaa hapo hapo, umebweteka hapo hapo, hunyanyuki, hutoki. Yale maisha unayoyapitia unafurahi tu. Mwingine anatamani tu apewe tu, ila hataki kupewa mtaji. Yaani apewe akale amalize. Mpe tumchere, mpe unga, mpe kahela hapa kanunue mboga, kanunue mchele, kanunue unga, ale amalize. Lakini hataki kupewa maarifa, hataki kupewa mtaji. Kwa anabaki pale pale. Anabaki mavumbini hapo hapo. Anabaki pale pale. Hatoboi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inatakiwa tusimame na Mungu. Ile roho ya saba inasema tusimame na Mungu, inasema kwamba roho ya kutoka au kuforce. Maana yake tunatakiwa tutumie nini? Nguvu, tuforce ili tupate nini? Mafanikio. Kama ni maombi, simama haswa katika ulimwengu wa roho, uforce, tumia nguvu, uforce ili utoke hapo ulipo. Alia, usikubali kulialia hapo ulipo, unasema mimi ni wa hivi hivi. Force, tumia nini? Nguvu. Kwa mfano hata mtoto anapozaliwa tunatumia nguvu, tunapushi hivi. Tungekuwa tu tunafika hospitalini tunakaa, naumwa uchungu, nafika tunalala, natulia. Nesi anasema sukuma. Siwezi kusukuma nesi, wewe tu fanya unavyojua, mtoto atoke. Anaweza kutoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kutoka mtoto? Wa mama tumezaa, anaweza kutoka mtoto bila kusukuma? Lazima utumie nini? Nguvu. Kwa hiyo hata kufanikiwa, tumia nguvu, force, utoke hapo ulipo, utoke hapo kwenye hicho kiwango ulichonacho, uende hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuforce, tuseme na Mungu sana, tusimame na Mungu sana, tuseme nayo sana Mungu katika ulimwengu wa roho, ili kutoka hapo ulipo. Kuna nguvu ya Mungu itakayokuijilia jioni ya leo, itakutoa hapo ulipo, itakutoa hatua ulionayo uende hatua nyingine. Sio kubaki kulia. Tunasukuma na tena unatumia nguvu, wengine mpaka wamama wanachanika ili kutoka yule nani? Mtoto. Unatumia nguvu.
Kama hamna nguvu zimeisha, yes, nesi mpaka anakwambia tumia hivyo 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 unavyoendaga chooni kujisaidia, sukuma hivyo hivyo ili mtoto tu atoke. Hata mafanikio yako tumia nguvu, force, ndipo utakapomuona Mungu. Usikubali kukaa chini, usikubali kuzamishwa na adui, usikubali roho ya umasikini. Isemeshe, iambie roho ya umasikini kuanzia leo, roho ya uhitaji kuanzia leo, roho ya mipaka, roho ya vizuizi, yani leo isemeshe, iambie mwisho leo sitaki kukuona mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa, kataa kuwekewa vizuizi. Kataa kusema mimi nilifiwa, niko hapa hapa, maana mume wangu aliniacha, maana mke wangu alikufa, maana baba yangu ndio nilikuwa namtegemea, yani nabaki hapa. Mama yangu alikufa akaniacha, mimi nabaki hapa hapa. Hapana, usikubali. Tunaenda mbele za Mungu tukamwambie Mungu atuweke huru, kila kikwazo aviondoe kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Bwana Yesu, tunakuja mbele zako. Asante Baba kwa wema wako na uaminifu wako. Nasi Bwana Yesu tunanyenyekea kwako tukiomba rehema na msamaha. Bwana Yesu, tunaomba utufungue kila kifungo tulichofungwa na adui. Jioni ya leo umesema Yesu, mafanikio sio bure kuyapata mpaka tusimame katika ulimwengu wa roho. Na sisi jioni ya leo tunakuja mbele zako, tunaomba Mungu mwenye nguvu, kila vikwazo vilivyo mbele yetu vilivyowekwa na adui, jioni ya leo umesema katika neno lako kwamba kila vikwazavyo mbele yetu viondolewe. Jioni ya leo tunaomba vikwazo vyovyote, roho zozote, mipaka yoyote tuliowekewa na adui ili tusifanikiwe. Jioni ya leo tunaita nguvu yako Bwana Yesu, tunaita nguvu yako Mfalme wa Falme, ukatufungue popote mahali adui ame jina la Yesu. Jioni ya leo Bwana Yesu, nasema na mpaka, roho ya mipaka mahali popote ilipokaa, kwenye huduma yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye mafanikio yangu, ninang'oa roho ya mipaka, ninang'oa roho ya mipaka kwa jina la Yesu, kwa damu yako Yesu. Mpaka wowote niliyowekewa na adui, jioni ya leo ninang'oa mpaka, ninang'oa vizuizi, ninang'oa tanzi, ninakata kamba hiyo, ninakata minyororo kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa Bwana Yesu, roho ya kucheleweshwa, roho ya kuchelewesha, ninaiambia jioni ya leo iniachie, iniachie kwa jina la Yesu. Vizuizi vyovyote, vizuizi vyovyote, kokote nilikowekewa na adui, nikienda mbele adui ananirudisha. Leo nimegundua, leo nimegundua, ninalituma neno lako Bwana Yesu ambalo ni moto, likachome mipaka, likachome vizuizi, likachome tanzi zote, kamba zote zikatike, minyororo ikatike, vizuizi vikatike kwa jina la Yesu. Kila vizuizi niliyowekewa na adui, iwe kwenye huduma, ameshikilia huduma yangu nisiende mbele, nibaki hapa hapa. Leo nang'oa roho ya mipaka, roho ya kucheleweshwa, roho ya kulialia, roho ya kusikitika, roho ya kukaa mavumbini, roho ya umasikini, roho ya uhitaji. Leo ninaipiga kwa jina la Yesu.
Naipiga kwa jina la Yesu. Iniachie, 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 iondoke kwenye maisha yangu. Natuma moto urao, natuma moto urao, natuma moto urao kila mahali kuliko na vizuizi vimenishikilia, vimenikamatilia ili nisifanikiwe. Leo vizuizi nakata, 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 nakata vizuizi, nakata vizuizi, nakata kamba, nakata minyororo, natenganisha, najichomoa, natoka. Adui aliponiweka mpaka leo nimekataa, nimekataa kuwekewa vizuizi, nimekataa kuwekewa tanzi. Kama ni mapepo, kama ni majini, kama ni mizimu, babu walikufa maskini, mama alikufa maskini, mabibi walikufa maskini, na mimi nabaki pale pale. Leo nimekataa, nimekataa roho ya maskini, nimekataa roho ya uhitaji, nimekataa roho ya uhitaji. Nakataa, natoka, natoka mpaka na ukata, nakata mpaka, nakata mpaka, nakata mpaka, nakata vizuizi, nakata tanzi, nakata kamba, nakata minyororo. Kata minyororo hiyo, kata minyororo hiyo kushikilia, kata hizo tanzi, kata, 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 kata. Ondoa mipaka, ondoa mipaka aliyokuwekea adui kwenye ndoa yako. Kaweka mpaka, kaweka vizuizi. Leo mpaka ng'oa kwenye ndoa, ng'oa kwenye ndoa, ng'oa kwa watoto wako, ng'oa. Adui kafanya watoto wako wawe vibaka, wawe wezi, wawe wavuta sigara, wawe wavuta bangi, ili wasifanikie. Leo, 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 leo sema na hiyo roho ya bangi. Leo piga roho ya bangi, piga roho ya wizi, piga roho ya vibaka, piga roho. Ni mipaka ya adui, ni vizuizi vya adui. Leo piga, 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 toka huko, jichomoe, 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 jitenganishe, mipaka ikatike, mipaka ikatike, vizuizi hivyo, vizuizi na viondoa. Toa vizuizi kwa watoto wako, toa vizuizi. Huyo binti aliyeshindwa kuolewa, ameshikiliwa, amekamatiliwa, mchomoe mwanao, mtoe mwanao, mtoe mwanao kwenye mipaka hiyo, mtoe mwanao kwenye vizuizi, mtoe binti yako, mtoe kijana, mtoe huyo kijana, mfungue kwa jina la Yesu. Fungua, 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 fungua mtoto wako wa kiume, fungua wa kike, fungua, fungua uchumi wako, fungua biashara yako. Hiyo biashara iliyoshikiliwa, ukitaka kwenda mbele inarudishwa nyuma, ukitaka kufanikiwa inarudishwa nyuma. Roho ya hasara, hiyo roho ya hasara, unaweka fedha kwenye mifuko inayotoboka toboka, kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Leo kataa, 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 jichomoe, jitenganishe, jitenganishe, ng'oa, ng'oa, ng'oa mipaka, ng'oa mipaka, ng'oa mipaka, ng'oa mipaka, ng'oa mipaka, mpaka huo adui aliyokuwekea leo, ng'oa, ng'oa, ng'oa kila milima na vilima vilivyopandwa mbele yako leo vinaondolewa. Milima na vilima vilivyopandwa mbele yako leo, milima inaanguka, milima inaanguka, milima inaanguka, vilima vinaanguka, vilima vinaanguka, milima, vikwazo kwa jina la Yesu. Jichomoe, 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 mwambie Mungu nitenganishe katika huduma yangu ya uimbaji. Adui anashikilia, adui anaweka tanzi. Natamani kutoka hapo nilipo niende hatua nyingine. Baba nichomoe, Baba nitenganishe, Baba nifungue. Jitoe, toka hapo. Biashara ulionayo ndogo sana, mwambie Mungu akupe biashara kubwa. Mwambie Mungu akupe biashara hii ndogo, niweke kwenye biashara kubwa, niweke kwenye biashara kubwa. Mipaka na ng'oa, vizuizi na ng'oa, Vizuizi nang'oa kwa jina la Yesu. Najifungua, najifungua, natoka katikati yao kuanzia sasa. Mipaka yote moto naichoma, nachoma mipaka, nachoma mipaka. Maana Yesu umesema katika neno lako la Isaya 54 mstari ule wa 10, milima na vilima vitaondolewa mbele yenu kwa jina la Yesu. Milima iondoke, vikwazo viondoke, vizuizi viondoke katika jina la Yesu. Sante Mungu mwenye nguvu, sante Mungu mwenye uweza, sante Mungu, tunakuinua na kukutukuza. Sante Yesu, sante Bwana Yesu kwa kutufungua, kutuweka huru kupitia jina la Yesu tunaomba. Hebu mshangilie Bwana Yesu.